Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena tunamshukuru Mungu kwa Jumapili ya leo, Jumapili ya Pentecost. Natumaini mmeshiriki katika misa takatifu, mmesali pamoja na wenzenu, mmebarikiwa na kujazwa na nguvu na vipaji za Roho Mtakatifu. Nawaombea baraka, naombea ulinzi, ninawaombea na mema yake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yenu. Mungu azidi kuwalinda, azidi kuwaongoza. Pia kwa njia ya kipekee natumaini mmepokea Ekaristi, mmesikiliza mahubiri, mmebarikiwa. Tumekuwa tukijiandaa kwenye mkesha wetu tarehe 25 mwezi wa 5, ila naomba tumeahirisha kwa sababu ya vitu vingi. Itakuwa sasa tarehe 22 mwezi wa 6. Kwa hivyo tuendelee kujiandaa, tuendelee kuiombea hiyo kesha, itakuwa vizuri. Usihangaike, na usifikirie tumefanya vibaya, lakini ni kwa sababu ambazo hatungeweza kuziepuka. Jumapili ya leo tunapata somo kutoka kitabu cha Waamuzi sura ya 16 kuanzia mstari wa 15 hadi 22. Delila akamwambia Samsoni, unawezaje kusema kuwa unanipenda na moyo wako hauko pamoja nami? Umenidhihaki sasa mara tatu. Hujaniambia asili ya nguvu zako iko wapi. Delila alipoendelea kumbana sana Samsoni kwa maneno siku baada ya siku na kumkera hata akachoka rohoni karibu kufa, hakuweza kuvumilia, akamfunulia siri yake akisema, nywele zangu kamwe hazijapata kunyolewa. Mimi nimewekwa wakfu kwa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Kama nikinyolewa nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu kama mtu yeyote. Basi Delila alipoona kwamba Samsoni amemwambia siri yake yote, akawaita wakuu wa Wafilisti, akawaambia, njooni safari hii moja tu, maana Samsoni ameniambia siri yake yote. Wakuu wa Wafilisti wakamwendea Delila huku wamemletea fedha walizomwahidi. Naye Delila akamfanya Samsoni alale usingizi magotini mwake. Akamwita mtu amnyoe vile vishungi vyake 7. Kisha Delila akaanza kumtesa Samsoni kwa kuwa sasa nguvu zilikuwa zimemtoka. Delila akamwambia Samsoni, Samsoni, Wafilisti wanakuja kukushambulia. Samsoni akaamka usingizini huku akifikiri kwamba atatoka na kujiokoa kama hapo awali. Kumbe hakujua kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa amemwacha. Wafilisti walimkamata, wakamng'oa macho, wakampeleka Gaza Wakamfunga kwa pingu za shaba na kumlazimisha kufanya kazi ya kusaga unga huko gerezani. Lakini nywele zake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Lakini nywele zake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa. Lakini nywele zake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Restoration, uregesho. Lakini nywele zake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Samsoni alizaliwa wakati Wafilisti walikuwa wanawatesa Waisraeli. Mungu akasikia kilio chao, akawapa Samsoni. Na Samsoni akawa na nguvu kweli. Aliwaua Wafilisti wengi. Aliwaua Wafilisti wengi. Hakuna mtu alikuwa na muweza. Alikuwa na nguvu nyingi. Na walikuwa wanashangaa huyu mtu anatoa wapi hizi nguvu? Anapata wapi uwezo kama huu wa kupigana kiasi au kiwango kikubwa jinsi anavyopigana? Kumbe siri yake ilikuwa kwenye nywele. Unapata wapi nguvu hizi? Siri yake ilikuwa kwenye nywele. Inafaa ujue nguvu zako ziko wapi, zinatokea wapi. Samsoni alitambua. Weka imani yako na matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu, ukijua kwamba Mungu yuko na sababu na maisha yako. Wafilisti walichanganyikiwa, hawajui huyu mtu anatoa wapi nguvu. Hawajui mtu anatoa wapi nguvu. Wanashangaa vitu zinafanyika, wanashangaa mambo yanafanyika, ila hawajui hizi nguvu zinatoka wapi. Jamani, wakati mwingine watu wasijue, wasikuelewe, maana nia yao ya kukuelewa wewe ni ya kukuharibia.
Watu wasikuelewe. Jua wakati mwingine unajiachilia, watu wanajua nguvu zako ziko hapa, na hujui wanavyojua watachukua hatua gani ama watakufanyia nini. Hasa kwako na siri zako mwenyewe, nyamazia. Acha kufungua mdomo kila wakati, oh, niko na hii, niko hii, ama napanga hivi, ama nguvu zangu zinatoka hapa hivi. Hapana. Haujui huyu mtu ambaye unaambia anakupeleleza, anakuchunguza au anafanya nini. Haujui kile ambacho anafanya. Ndio maana pengine amekuuliza maswali fulani fulani, amekuuliza vitu kadhaa kadhaa, anakupeleleza ili wakunyamazishe, anakupeleleza ili wakuharibia maisha. Amina, anakupeleleza. Sasa ujue watu wanaokuchunguza. Naomba tukarudi nyuma sana kwa kidogo kwa somo. Soma hiyo 16 mstari kuanzia mstari wa 4. Baada ya hayo, hayo ni gani? Baada ya Samsoni kuwaua watu, kung'oa gate, kufanya nini, kufanya mambo mengi, Samsoni alimpenda mwanamke mmoja aitwaye Delila ambaye aliishi katika bonde la Soreki. Wakuu wa Wafilisti wakamjia Delila wakamwambia, mpembeleze Samsoni ili ujue asili ya nguvu zake nyingi, ili tuweze kumkamata na kumfunga. Wafilisti walijua kwamba Delila wameingiana kwenye urafiki na Samsoni. Walitumia rafiki yake. Mara nyingi hata watu wakitaka kushika au kujua mambo mengi kukuhusu, wanatumia mtu wako wa karibu. Watatumia rafiki yako. Rafiki yako nini? Mpembeleze. Wakati mwingine watu wetu wa karibu tunapoongea na wao, wanaongea kwa nia moja ya kutuchunguza, kutupeleleza ili waweze kufikisha ripoti kwa waliowatuma. Ndio maana Delila alishinda akimuuliza Samsoni kuhusu nguvu zake zimetoka wapi. Hawa watu hawachoki. Watauliza maswali kuhusu maisha yako, kuhusu watoto wako, ile hali wao hawatakuambia kuhusu watoto wao, kuhusu kazi yao, kuhusu maisha yao.
Mara ya kwanza Samsoni alishinda kumdanganya Delila kuhusu nguvu zake zinatoka wapi. Nini kinachomfanya awe na nguvu nyingi kuliko hata watu wote. Alishinda kumdanganya pole pole tu hivyo. Juu wakati mwingine ukishagundua wao watu wanakupeleleza, wanakuchunguza, mbona uwaambie tu ukweli? Tafute mbinu ya kuwaruka. Sasa Delila hajachoka, anaendelea kumuuliza maswali, anaendelea kumpembeleza Samsoni aweze kumwelezea nguvu zake zinatoka wapi. Amina. Aweze kumwelezea hizo nguvu zinatoka wapi, ni nguvu nyingi hivi ajabu. Wajue ili waweze kumkamata. Kwa hivyo be smart, kuwa mwerevu. Kuwa mwerevu. Sasa kwenye somo letu la leo, Delila akamwambia Samsoni, unawezaje kusema kuwa unanipenda na moyo wako hauko pamoja nami? Kuna wakati mwingine watu fulani wanaingia katika maisha yetu wakisema wanatupenda, kumbe hali ya nia yao sio kutupenda. Kuna kitu wanachunguza katika maisha yetu. Wanapembeleza, wanataka kutupembeleza ili tuwape siri fulani. Ndio maana saa hizo nasikia Delila akamwambia Samsoni, unawezaje kusema kuwa unanipenda na moyo wako hauko pamoja nami? Kwake, kwa Delila, upendo utaonyeshwa tu kama amemwambia nguvu zake zinatoka wapi, na anataka aambiwe ili akawaambia maadui wake. Inawezaje? Hujaniambia asili ya nguvu zako ziko wapi? Watu kama hao pia wanasisitiza, hawabadilishi swali. Mnaongea mnaongea na kuambia mtoto wako alienda shule gani? Unanyamazia ama unamdanganya, lakini baadaye atauliza, wanarudia hilo swali mpaka ufanye nini? Ujibu.
Delila anatumia nafasi yake kama mwanamke kutaka kumharibia Samsoni. Umenidhihaki sasa mara tatu, hujaniambia asili ya nguvu zako iko wapi. Hujaniambia asili ya nguvu zako iko wapi. Wanasisitiza. Ndio maana kuna wakati unaongea na watu, mtu anaendelea kusisitiza, niambie tu, we niambie tu iishe, hakuna cha iishe. Watatumia yale ambayo umemwambia kukumaliza wewe. Wataitumia kukumaliza wewe, kukuharibia maisha, kukuzima, kukunyamazisha. Nimekuambia wakina Delila hawachoki. Delila alipoendelea kumbana sana Samsoni kwa maneno siku baada ya siku na kumkera hata akachoka rohoni, karibu kufa, hakuweza kuvumilia, akamfunulia siri yake. Delila nimesema hawachoki, wataendelea kukuuliza, wataendelea kufuatilia, wataendelea kuuliza mpaka utajipata umesema. Yaani kwa kuchoka kwamba nimechoka na hili swali, wacha nijibu. Hawachoki mpaka Samsoni hakuweza kuvumilia, akamfunulia siri yake. Wakina Delila wako na tabia ya kusisitiza. Wanatumia mbinu ya kusisitiza. Niambie tu, niambie tu, ungekuwa ushaniambia. Lakini nia yake sio mzuri. Nia yake sio mzuri. Hataki tu kujua alafu ishie hapa. Hapana, hataka kujua ndio akaambie Wafilisti wakuje wamkamate. Samsoni ilibidi aseme, na akasema, nywele zangu kamwe hazijapata kunyolewa. Mimi nimewekwa wakfu kwa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Kama nikinyolewa, nguvu zangu zitanitoka. Mimi nitakuwa dhaifu kama mtu yeyote. Siri Imetoka. Siri imetoka. Siri yake ilikuwa nguvu, siri ya nywele zake, ya nguvu zake ilikuwa kwenye nywele. Hata ameeleza kwamba nikinyolewa nguvu zitamtoka. Sasa Delila ameambiwa siri kubwa kuhusu nguvu, anakopata nguvu huyu nani? Samsoni. Delila alipoona kwamba Samsoni amemwambia siri yake yote, akawaita wakuu wa Wafilisti akawaambia, njooni safari hii moja tu, maana Samsoni ameniambia siri yake yote. Delila wanapopata siri yako, wanaipeleka kwenye mikono za adui wako. Kwa hivyo siri Samsoni ametoa kwa adui, ametoa kwa mtu ambaye anashirikiana na adui zake. Delila ameripoti kwa wakuu wa Wafilisti. Inamaanisha kwamba kuna watu fulani ambao wanatuma anayekuchunguza, anayekupeleleza, wanamtuma nenda. Nenda wewe, anakusikiliza atakuambia. Wakuu wa Wafilisti wakamwendea Delila huku wamemletea fedha walizomwahidi. Kumbe Delila alikuwa kwenye kazi. Kwa hivyo kuna Delila wengi ambao wamelipwa ili kukuharibia wewe maisha, ili kukupeleka kwa watu wabaya, ili wajue nguvu zako zinatoka wapi. Amelipwa. Ndio maana nasema kuna madelila wengi wako kwa kazi, hata wanapokuchunguza hawakuchunguzi ya bure. Watu wanalipwa ili watuharibie maisha, ili watuchunguze, ili wapeane information kutuhusu.
Naye Delila akamfanya Samsoni alale usingizi magotini mwake. Yeye ashajua kwamba amemuuza. Delila akamfanya Samsoni alale usingizi magotini mwake. Akamwita mtu amnyoe ili vile vishungi vyake saba. Delila amepanga hata mtu wa kumnyoa anafanya nini? Anakuja. Wakati huo Samsoni amelala. Alimtesa kwa sababu nguvu zilikuwa zimefanya nini? Zimemtoka. Delila akamwambia Samsoni, Samsoni, Wafilisti wanakuja kukushambulia. Yeye ashajua kwamba ameplan, alimchunguza Samsoni, akamwambia nguvu ziko wapi na zimetoka baada ya kunyolewa. Saizi anamwambia Wafilisti wanakuja kushambulia, ati like fanya kitu. Nywele zimeenda. Nataka kuona utafanya aje, utatoroka aje? Utatoroka aje? Mungu atutetee tu, maana wakina Delila ni wengi. Wakina Delila ni wengi, kazi yao ni kutuuza kwa Wafilisti, kwa watu wabaya, kwa mikono za adui wetu. Sasa wakati Delila anamtesa Samsoni, anajua Samsoni hawezi chochote. Sasa hapo hata akishambuliwa, Samsoni hawezi jiokoa kwa sababu nguvu zimemtoka. Samsoni akaamuka usingizini huku akifikiri kwamba atatoka na kujiokoa kama hapo awali.
Samsoni hata anapoamka katika usingizi hakujua kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa afanya nini, amemwacha, kwa sababu ameingiza huyu Delila katika maisha yake. Kwa hivyo mambo haitafanyika kama awali, vitu ni tofauti. Wafilisti walimkamata. Tumsifu Yesu Kristo. Wafilisti walimkamata Samsoni. Kumbuka walikuwa wanataka wamkamate kweli. Walimkamata. Walimkamata wakamng'oa macho. Unajua tunatumia macho kuona. Wafilisti walimkamata Samsoni wakamng'oa macho. Macho, mtu kung'oa macho. Macho ni vision, macho ni mahusiano, macho inakupa sura yako kamili. Kung'oa macho ni kitendo kibaya sana walichomfanyia. Kitendo kibaya sana walichomfanyia cha kumng'oa macho. Wanataka ukose mwelekeo, wanataka uwe tu bila mpangilio, bila chochote. Mung'oa macho ni kitendo cha unyama kabisa kufanyia mtu kitu kama hii, kumng'oa macho. Mwanadamu umebeba kisu, msumari, sijui nini, ung'oa hizo macho zitoke? No. Wakampeleka Gaza, wakamfunga kwa pingu za shaba na kumlazimisha kufanya kazi ya kusaga unga huko gerezani. Walimfunga kwenye pingu za shaba na kulazimishwa kufanya kazi ya kusaga unga. Aenda asiege unga. Mkamate, mng'oe macho, mpeleka akasiege unga. Hapa Samsoni kweli amefanya nini? Ameisha. Na kusaga unga huko gerezani. Yaani sio employment. Usifikirie ameajiriwa atakuwa analipwa, hapana. Yeye ni prisoner.
Lakini nywele zake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa. Hii ni restoration, hii ni comeback. Kuna wakati tumekosea katika maisha. Kuna wakati mambo yetu haijaenda vizuri katika maisha. Usikate tamaa, ufikirie kwamba kweli mimi nimefika mwisho, siwezi nikafanya chochote. Allah. Nywele zikaanza kumea, lakini nywele zake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa. Unaweza kuwa ulikuwa na kazi ikaisha, kuwa na ndoa ikaisha, ulikuwa na mradi fulani ukaisha. Tusikate tamaa katika maisha yetu, tumtumainie Mungu. Tusikate tamaa katika maisha yetu ya kila siku, tumtumainie nani? Mungu. Tumainie Mungu, atatuongoza. Kwa macho za kibinadamu wanaona umepoteza, lakini Mungu anaenda kurenew your strength. Ulifikiria mambo yako yameisha, ulifikiria kazi yako imeisha, nywele zako zitaanza kukua tena. Mungu atakurudishia nywele zikaanza kukua tena. Naomba renewal, naomba kufunguliwa. Tunaomba mambo makubwa ya Mungu yaanze kutendeka tu katika maisha ya watu. Mwanze kufunguliwa, muwe na a powerful comeback. Muwe na a powerful comeback. Yote walikufanya, walishakufanya, iliisha, lakini unaenda kurudi. Tunaenda kuwa na a powerful comeback. Pengine ni biashara ulikuwa unafanya, pengine ni kazini, kweli ulifanya makosa ikakusumbua kidogo, lakini sasa Mungu anaenda kukurudisha.
Tuombe Mungu aturenew nywele zetu ambazo zilikatwa zianze kuota tena, zianze kumea tena, kukua tena, ili turudie ile hali yetu ya kawaida, nguvu kabisa za kupambana. Ili tuweze kurudia nguvu kabisa za kufanya nini? Za kupambana. Hawatatufungia chini tena, tukatae kabisa. Kwa hivyo usikate tamaa, haijalishi wamekufanyia nini, wamekung'oa macho, wamekuaibisha kwa njia moja nyingine. Hakuna cha kukata tamaa. Delila alifanya cha kufanya, na nimesema kina Delila tunaishi nao ni wachawi, ni warogi, ni waganga, ni watu wa wivu na choyo. Wako tu na kuroho kubaya, roho ya kupeleleza, ndio hao, kuchunguza mtu. Kweli mnaposikiliza hili somo usikate tamaa. Hata kama umepoteza kiasi gani, hata kama mambo iliharibika aje, Mungu atakutengenezea tena. Nywele zako zinaenda kumea tena. Na watu watashangaa, utarudi ile hali yako ya kawaida. Utaweza kurudi ile hali yako ya kawaida. Utapambana. Kama ni kazi ulikuwa unafanya utafanya. Huduma fulani ulikuwa unatoa ni sawa, utaendelea kutoa. Kwa sababu nywele zako zitakuwa zimemea tena baada ya kunyolewa, baada ya kufanyiwa mambo mabaya. Na kweli Samsoni, tukiendelea mbele kidogo, tunaona wakuu wa Wafilisti walikusanyika ili kusherehekea na kumtolea dhabihu mungu wao aitwaye Dagoni. Wafilisti wanakusanyika na kutaka kutoa sadaka kwa sababu gani? Kwa sababu wamemshika nani? Wamemkamata nani? Samsoni. Kitu kimoja ambacho Wafilisti hawajui ni kwamba nywele za Samsoni zimeanza kukua tena. Hilo hawalijui, kwamba nywele za Samsoni zimeanza kukua tena, hawalijui. Sasa walikusanyika na kusherekea mpaka kumtolea dhabihu mungu wao aitwaye Dagoni. Unajua kuna watu ambao wanatoa sadaka kwa sababu uko kwenye, wanasherekea na kutoa sadaka kwa sababu unaumia.
Kwa hivyo hata wewe ujifunze kusimama na sadaka yako. Watu wanaokupiga vita nao wanasimama na sadaka, na pia jifunze kusimama na sadaka yako. Basi wakawa wanaimba, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu adui yetu Samsoni. Mpaka hata wanaimba. Ndio maana nitakana tusali sana hawa watu, tusiwape nafasi. Wanaimba na kushangilia na kufurahia kwa sababu wamemkamata nani? Samsoni. Lakini nimewaambia hawajui kwamba nywele za Samsoni zimeanza kumea. Watu walipomuona Samsoni wakamsifu Mungu wao na kusema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu adui yetu ambaye amekuwa akiharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi wetu. Ujue unapofanya huduma, unapoharibu kazi ya shetani, unapoharibu huduma zake, mambo yake, hafurahii. Asa anakuona wewe ni adui mkubwa. Kwa vyovyote vile atajaribu akupinge. Atajaribu afanye nini? Akupinge. Anaona kwamba unamharibia mambo yake. Anaona wewe ndio unamharibia nini? Mambo yake. Wanakuchukulia adui mkubwa. Na wewe sasa ndio unataka kuwaleta kwa mwili karibu, hawa watu watakuua. Watakumaliza. Walipojawa na furaha sana mioyoni mwao, wakasema, mleteni Samsoni atutumbuize. Yaani watakufanyia mzaa sana. Watakufanyia mchezo. Ati wakulete uwatumbuize. Wamekung'oa macho na wanataka ufanye nini? Uwatumbuize. Hivi ndivyo watu wanafanyia kwetu mzaa. Kuju tuchekeshe. Samsoni waliposema hivyo, basi wakamtoa Samsoni gerezani, wakamleta naye akawatumbuiza. Alifanya tu, lakini hawajui anawaza nini.
Akamweka katikati ya nguzo. Samsoni akamwambia kijana aliyekuwa anamuongoza, niruhusu nizipapase nguzo zinazotegemeza jumba hili ili nami niziegemee. Ukiwa mahali fanya uchunguzi wako. Samsoni nywele zimeota. Wafilisti hawajui kwamba nguvu za Samsoni zimerudi, hawajui. Sasa hizi anaomba kushika nguzo, kuegemeza katika nguzo. Anambia sawa. Kwa nini kuna nini utafanya? Hakuna. Hapa Samsoni akamwomba Mwenyezi Mungu, Bwana Mwenyezi Mungu, nakuomba unikumbuke. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba iwe sala yetu, hii sala ya Samsoni ya kuomba Mungu atukumbuke. Na kuomba unikumbuke. Nitie nguvu mara hii moja tu, e Mungu, ili niwalipize kisasi mara moja tu Wafilisti ambao waliyang'oa macho yangu mawili. Samsoni anaomba nguvu mara moja tu ili alipize kisasi waliomng'oa macho. Niwaambie, tendo la kung'oa mtu macho sio tendo mzuri, sio jambo mzuri. Ndio amesema nitaka kulipiza kisasi hao waliong'oa macho yake. Samsoni nguvu zimerudi, walikata, lakini saizi zimemea tena, restoration. Na kumbuka vita ambavyo alikuwa anapigana mara ya kwanza, akanyolewa nywele, akawa sasa hana nguvu, hawezi fanya chochote. Lakini saizi nywele zimekuwa tena, zimemea tena. Saizi Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo zilitegemeza uzito wote wa jumba hilo, mkono mmoja nguzo hii na mkono mwingine nguzo ya pili. Kisha akasema, na nife pamoja na Wafilisti. Akasukuma kwa nguvu zake zote, jumba likawaangukia wakuu hao wote wa Wafilisti waliokuwamo humo ndani. Wale waliouawa wakati wa kifo chake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. So walisema hana nguvu. So walifikiria wamemnyoa nywele, wamemmaliza. Sasa nini imefanyika saa hizi? Tumsifu Yesu Kristo. Naomba Mungu, kweli kuna changamoto tumepitia, kuna maisha tumepita, kuna vitu zimefanyika katika maisha yetu, tukanyolewa kwa njia moja nyingine, nguvu, uwezo, mamlaka ikapotea, lakini Mungu tukumbuke. Ili Mungu aturudishie, ili tuweze kupata hizo nguvu za kupambana na hawa ambao wanakuja kututesa. Hakuna cha kukata tamaa, ni kusonga mbele na kusonga mbele kabisa. Usikae hapo kulielia kwamba oh, nywele zangu zimekatwa. Zitamea tena. God will restore you again. Familia yako, kazi yako, we mwenyewe.
Walifikiri vile umemnyoa nywele hatafanya chochote. Baadaye amewageuka kwa sababu ameua watu wengi kuliko wale ambao aliwaua akiwa hai. Wamepoteza. Kwa hivyo tuzidi kusali, tusikate tamaa, tuzidi kuwa na matumaini, tukijua Mungu atatenda, tukijua Mungu atafungua njia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa baraka ambazo unazidi kutujalia. Nakushukuru hata kwa Jumapili ya leo, Jumapili ya Pentekoste. Nakushukuru kwa nguvu za Roho Mtakatifu ambazo umetujaza. Hiyo neema ya kuendelea kufanya kazi yako. Endelea kutulinda, endelea kutukinga na mabaya ya shetani. Roho Mtakatifu akanene mema katika kila mmoja wetu. Mungu, tulikutana kina Delila, tukafikiria wako na nia njema juu ya maisha yetu, tukawaelezea siri zetu zote, wamezitumia kutugeuka. Moto wa Roho Mtakatifu utembee, nguvu za Roho Mtakatifu zitembee kule ambako wakina Delila walitudanganya, wakatupeleleza, tukawapa siri zetu zote, wakazitumia kutumaliza, tukakatwa nywele, tumeisha. Mungu, naomba ukaturudishie kila kitu, nywele zetu zikaote tena, zikamee tena, nguvu zirudi, nguvu za kifedha, nguvu za kiroho, za kimwili, kila kitu kirudi, tuweze kuendelea mbele vizuri kama zile siku zingine. Moto wa Roho Mtakatifu unaendelea kutembea. Kama kuna maisha tunapitia magumu kwa sababu ya wakina Delila katika maisha yetu, naomba Mungu ukatuondolee njama zote ambazo zitapangwa, Mungu ukatutoe ndani. Yesu, tenda na tenda kabisa. Kutana na mahitaji yetu sisi binafsi. Watu ni wagonjwa, wako na changamoto za kazini, wako na changamoto katika mahusiano, wako na changamoto katika maisha. Kutana nao, wajalie breakthrough katika maisha yao. Ushindi wako, ulinzi wako uwe katika maisha ya watoto wako. Damu ya Yesu iendelee kunena mema. Natangaza surprise miracles katika mikono za yeyote ambaye anasikiliza hili somo. Na yote ambayo ilikuwa imepangwa dhidi yako, Mungu abadilishe na ikawe baraka. Walitaka kukumaliza wewe, wewe ndio utaenda kuwamaliza. Tukumbuke na tukumbuke kabisa. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Shukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Endelea kutuombea, endelea kutuombea kabisa kwa mwana Yesu Kristo, ili kweli nywele zetu zikakue tena, zikaote tena, adui asije akatumaliza. Damu ya Yesu ikatutangazie ulinzi. Naenda kuwabariki.
Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana na watakieni Jumapili njema. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwaongoza, na mkumbuke kwamba mkesha wetu, vijili yetu tumeahirisha, itakuwa tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka huu. Ni Father Aga, na watakieni Jumapili njema.